Apostle, kuna mshuhuda mwingine hapa. Mama yuko kwenye ndoa miaka 40 na mume wake bado yupo.
Hey, njoo. Unaishi wapi? Pugu. Anaitwa nani mume wako?
Rashidi Selemani Mdumuka.
Unampenda?
Nampenda sana.
Lakini nataka nikwambie, ukifuatilia utakuta mume wake ameisha muumiza sana, ameshaumia sana mwanamke huyu, lakini bado alimshikilia mume wake.
I want to tell you, if you fool we find her husband, I've already had her a lot. She already had a lot, but still she hold on to her husband.
Ndiyo, na kewenza nilokuwa nayo wa saba, lakini mimi ndio wa kwanza nipo.
Yaani, oh. Nataka nikufundishe.
I want to teach you.
Wake wenza ngapi?
Saba.
Waliolewa wakatoka, wanaondoka wanatoka.
Sita.
Uliye naye saizi wote wanakuja, unawaona wanaenda.
Wa saba. Wanaenda, mimi nipo.
Pokea roho ya uponyaji wa ndoa.
Receive the spirit of healing of marriages.
Pokea roho ya uponyaji wa familia.
Receive the spirit of healing of families. Hallelujah.
Mama, unafikiri kwa nini wewe ndio wa kwanza? Mume wako ameoa wote sita, mpaka huyu wa saba wote wanatoka, wewe bado upo.
Ndio.
Unafikiri kitu gani? Je, wewe ni mzuri kuliko wao?
Hapana.
Nini shida?
Na nini subira tu.
Subira tu. Na umezaa watoto wangapi?
Nimezaa watoto wawili, mmoja bahati mbaya wa kiume yupo.
Ulizaa wawili, wa kiume yupo. Lakini mume wako amekuwa na wewe. Wengine anawafukuza.
Tena wazuri wana mioyo lakini wa.
Haleluya! Mmeelewa hiyo lugha? Wazuri wana, lakini kifika umri kama huu na mume wako amefika umri kama huu, anayemwamini kwenye ndoa hiyo, mume wake anamwamini huyu.
Is when you reach of this age and your husband is in this age, the one who believes, he believes in that marriage, the husband, oh, the husband believes her.
Bible inasema moyo wa mume wake humwamini.
The Bible says, the heart of his husband be the truster.